Pata mzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ujumbe ambao nilikuwa nimeuandika wa siku ya leo, na kama wewe unatufuatilia pale YouTube, Facebook, huo ndio ujumbe ambao nataka niulete leo. Bwana Yesu asifiwe, ya kwamba vitu vyako vilivyopotea Bwana Yesu anaenda kuvirudisha. Haleluya! Hiyo miaka ambayo ulikuwa umeona kwamba imepotea bure, Bwana anaenda kurudisha. Haleluya! Tapo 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 poshola. Haleluya! Bwana anarudisha mara dufu dufu dufu. Haleluya! Na kitabu ni cha Yoeli 2:25. Yoeli 2:25. This is the Bible say.
Ya kwamba nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige
Ehe. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na matumatu na tunutu,
na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa lililotuma kati yenu.
Ehe.
Nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo ya ajabu, na watu wangu hawatatahayari kamwe.
Yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyako vilivyoliwa na nzige, vilivyoliwa na matumatu, vilivyoliwa na tunutu, Bwana anasema ya kwamba anaenda kuvirejesha. Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada hii, wewe ambao umekuja katika ibada hii, unaweza ukasema wakati mwingi nimekuwa nikipotezea tu kanisani, wakati mwingi nimekuwa nikienda tu, lakini Bwana anijibu. Nimekuja kukanusha leo ya kwamba hiyo miaka ambayo umekuwa ukikuja kuja kanisa na hujapata jawabu ama hujapata jibu, Bwana anakupea jibu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yetu ambayo iliyopotea, vitu vyetu ambavyo vilivyokuwa vimepotea, ndoa yetu ambayo ilikuwa imepotea, haleluya, biashara yetu ambayo ilikuwa imepotea, mifuko yetu ambayo ilikuwa imepotea, mashamba yetu ambayo ilikuwa imepotea, afya yetu ambayo ilikuwa imepotea. Leo nimekuja katika ibada, leo nimekuja katika hii madhabahu akusema ya kwamba Bwana anarejesha, Bwana anarudisha tapo tapo, Bwana anakurudishia maradufu. Haleluya! Hatuwezi tukawa tunakuja kanisani hatumenyonga tai vile tumenyonga hivi, tumevaa vile tumevaa, umevaa kiatu vile umevaa, alafu vitu vyako viendeende namna hiyo. Hapana, tumekuja kutangaza ya kwamba aliye ndani mwetu yeye ni zaidi, aliye ndani mwako yeye ni zaidi, anarudisha tapo tapo. Haleluya, anarudisha tapo tapo. Na hiyo ndio neno ambalo ni ya siku ya leo, ya kwamba wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unaniangalia, ambaye umesema ya kwamba magonjwa yamenifinyilia, magonjwa yameniweka chini, nyama zangu zimeniishia, afya yangu imepotea, jamii yangu imepotea, watoto yangu wametoroka. Nimekuja kusema Bwana anarejesha, Bwana anarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu ni kama vyakogo. Vile mnaangalia watu vyakogo hivyo. Neno la Mungu ni kama vyakogo. Haleluya. Yaani unaona hasa kana kwamba wanasema drama. Wanasema hasa drama. Hapana, sio drama. Sio drama. Si drama. Kuna watu walikuwa wameisha mpaka wengine wakalia, wakasema huyu aishi, wakakupea hata siku, wakakupea hata tarehe, wakasema huyu anakufa, wakasema huyu aishi. Lakini katika Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Psalms 126, 5, 6. Psalms 126. Zaburi 126, 5.
Biblia,
This is the Bible say.
wapandao kwa machozi
Wapandao kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha.
watavuna kwa kelele na furaha. Haleluya! Wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Wakati ambapo mkulima anachukua mbegu anaenda kutapika kwenye shamba na kuenda kutengeneza shamba na kufanya vitu vya shamba, huwa anaenda na huzuni. Haleluya! Anaenda na huzuni, anasema kweli nitafaulu kweli, hata watu wanamcheka vile amefanana, lakini Bible inaniambia wapandao kwa machozi hawatavuna kwa furaha. Asubuhi yao inakuja, asubuhi yako inakuja, siku yako inakuja, siku ya kutembelewa inafika, siku ya kurejeshewa vitu ndio hii, si siku ingine, ni Jumapili hii. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Kapretwa, watu wa maeneo haya, watu wa kanisa hili, mnaweza mkasema kanisa hili maybe lilikuwa limepoteza vitu vingi, ama lilikuwa limepoteza masiku, ama tulipoteza ibada nyingi, tulipoteza nini? Bwana Yesu asifiwe. Kupitia ibada hii, enda ambia mwenzako mwenye hajakuja ibada na mwenye ananisikiliza katika hii YouTube, katika hii Facebook, ya kwamba miaka yetu sasa iliyopotea, waliotuona sisi ndo tunajenga manyumba pale, yani waje nikwambie hivi, wanaweza wakakuona vile uko hivyo, wakaona hauna thamani. Haleluya! Wakakuchukulia chukulia namna hii, wakaona wewe si mtu wa kufaa, hata hufai kusema neno jambo lolote mbele za watu, hauwezi hata ukashauri, hauwezi hata ukatamka mbele za watu. Wanakuona hata wewe haufai chochote, maana hauna chakula, maana hata hauna kiatu nzuri, maana hata hauna koti, maana hata unavaanga koti ya shilingi 10, maana hata wewe unavaanga tu kiatu ya 100. Hiyo miaka ambayo tulikuwa tunavaa viatu vya 100 imepita. Bwana anarudisha miaka na tunaingia katika new chapter. Hallelujah. Even if that is your portion, say a big amen. Hallelujah. Kama hiyo ni yako, sema amen kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno la Mungu si neno ati tunakuja kulipembeleza pembelezana, hapana. Mimi si mhubiri wa kupembeleza pembeleza neno. Ati nilete story, ati vile watu walikulanga, ati vile watu walikusema, ati vile wewe vile unaishi. Nimekuja kuleta Yesu, na Yesu anarudisha miaka, anarudisha vilivyopotea. Haleluya. Nitangaze katika hii madhabahu ya kwamba ndugu yangu hata Nyaranga mwenye aliyepotelea mbali, Bwana amrudishe nyumbani, Bwana amrudishe nyumbani katika hii madhabahu, maana hii madhabahu inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Jamii yako waliopotelea mbali, ati hao wanazungukia tu kwa pombe hapa, ati wanazungukia tu kwa hiyo bangi, ati wanazungukia tu hapa. Hiyo miaka ambayo imepotelea huko, Bwana warudishie miaka nzuri, Bwana arudishe miaka nzuri kwao. Haleluya, ili wafurahie wokovu. Daudi anasema hivi,